Kweli katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Basi asubuhi ya leo ninaomba tuende kwenye somo letu la kwanza. Naomba ni wale ambao ni wageni wajue kwamba ibada zetu inakuwa na sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni maombi, lakini kabla ya maombi tunajifunza kitu, kwa sababu sio busara watu wakaanza kuomba wakati hawajui. Lakini pia huduma hii, wale ambao hawajui, ni huduma ya kujikomboa mwenyewe. Mimi sikufundishi, sikupi samaki, nakupa namna ya kuvua samaki. Yaani sikufundishi uombe na kwamba nikwambie nitakuombea. Nataka ujiombee ili hata kesho ukawe ni mtumishi sehemu nyingine yote unapokwenda. Kwa hapa hatukufundishi namna ya kuwa malonya. Malonya unajua maana yake? Yaani kwamba kuna mtu fulani yuko juu anakuwa karibu na Yesu, alafu yuko mwingine mtu wa chini ambaye anakuja kwa mtu wa katikati na Yesu. No, Yesu alimaliza yote. Bwana Yesu asifiwe. Aliondoa pazia. Kwa hiyo unapokuja hapa tunakufundisha mbinu za kukutana na Yesu ili kwamba uweze kutembea na Yesu na maisha yako yakaweze kubarikiwa. Na naomba utambue, unapoendelea kuomba, unapoendelea kuwa mtu mcha Mungu, Mungu atabariki maisha yako. Sio tu ataondoa magonjwa, atakubariki kiuchumi, atakubariki kiroho. Hutakuwa mtu wa kawaida siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo, somo ambalo tunakwenda nao kama somo la kwanza kwa ajili ya ibada ya kwanza linaitwa nguvu ya kuvunja magereza ya adui. Nguvu ya kuvunja magereza ya adui. Wangapi wamesha kwenda gerezani? Wangapi wameshakaa gerezani? Hakuna. Basi kama utakwenda huko utanielewa. Sio kuzuri. Sawa, nimeshakaa mimi huko. Sio kuzuri sana. Unaweza kupelekwa huko wakati mwingine kujifunza, kwa sababu unakaa katika mazingira ambayo ni magumu sana. Hakuna kuoga wakati mwingine. Wakati mwingine watu wanajisaidia kwenye nguo zao, haja na choo inakuwa hapo karibu. Wakati mwingine inatokana na gereza gani umepelekwa. Lakini matusi ni lugha ya kawaida. Hakuna raha ndani ya gereza. Sasa hapa leo tunaongea magereza ya adui. Watu wengi wanashindwa kuelewa. Mpendwa, watu wengi wako katika magereza. Magereza, mtu siku hizi kuna magereza aina mpya ambayo shetani anaitumia. Unakuta kaka amevaa suti ya nguvu, anapendeza, anang'aa, lakini amefungwa kwenye gereza la uzinzi, hawezi kutoka. Amejaribu mbinu zote, ni mzinzi, ameoa wapi hajasaidia, bado ni mzinzi. Amekamatwa, anatamani kutoka, lakini baada ya siku mbili tatu anarudi kule kule. Dada unakuta anapendeza, yuko vizuri, lakini ana gereza la pornography. Kila siku lazima angalie picha za utupu. Amefungwa, anataka kutoka, anashindwa. Anaona kabisa vinammalizia nguvu, lakini anashindwa. Lakini kuna watu wako katika magereza ya pombe. Amejaribu kuacha pombe, bado anajisikia namvuta. Ameambiwa hata pombe inatiwa sumu siku hizi, bado inamvuta. Amesomea udaktari kama Kapotifa pale, lakini bado ameambiwa madhara ya pombe. Unajua, ngoja nikwambie, pombe madhara yake sio kidini tu, hata katika science inaharibu ubongo, inaharibu viungo, lakini bado amekamatwa, anashindwa kuacha. Hiyo inaitwa ni magereza. Magereza ni mahali ambapo unatiwa, unataka kutoka, unashindwa. Ametamani, anajua madhara ya pombe. Wengine wameshindwa hata kufanya mambo ya aibu. Juzi mmoja amelewa pombe, kaenda kuwakojolea watoto wake wote chumbani. Anaamka asubuhi anasema nimefanya nini, ajielewe. Mwingine amekunywa pombe, anaamka asubuhi anakuta ameua mke na watoto, alafu yeye mwenyewe amelala pembeni yao. Ajielewe, pombe imempeleka kufanya dhambi nyingine. Juzi tumesikia kule Moshi, baba kamchukua mtoto kamchapa mpaka mtoto amekufa. Alikuwa ameshalewa. Lakini huyu mtu ukimuuliza, asema mimi nataka kuacha pombe, anaacha. Aliambiwa wiki iliyopita akasema nimeacha, akaendelea kurudi tena. Lakini kuna mwingine ana hasira. Hasira zikimkamata mtamjua ni nani. Kuna mtu anasema hasira zangu zikifika 100, mimi nakwambia kimbia oh. Ikifika 100 utaniona. Ana pepo na roho ya hasira imemkamata. Inaitwa magereza. Magereza ya kisasa, haijalishi unapendeza upendeze, haijalishi umevaa suti umevaa tai, bado shetani amekamata roho yako.
Zinaitwa magereza. Lakini kuna mtu ana magereza ya wizi. Babu alikuwa mwizi, baba akawa mwizi, watoto ni wezi. Wanajaribu kuacha, yaani ukimwachia tu chochote, hata kama atakaa na wewe karibu, akiona kuna pochi au chochote pale lazima aibe. Sio kwa kupenda, nashangaa tu mkono wake umempeleka anaanza kuiba. Amekamatwa kwenye magereza ya wizi. Lakini kuna mtu yuko katika magereza ambao ni mbaya zaidi, magereza ya uongo. Akianza story na wewe anakuambia habari fulani, lazima apige fix. Anaongeza chumvi na pilipili. Mnaelewa watu kama hao? Mmeshakutana nao? Hawezi kuongea straight, yani lazima ongezee ongezee, apige ongee mambo ya uongo. Yani hata akianza kuongea tu. Na ndugu yangu mmoja ambaye ukikaa naye dakika mbili tu, hata kuelezea tu kuhusu speaker, hii speaker vipi? Ah, hiyo speaker bwana basi ilianguka mwaka jana ikatengenezwa. Anajaribu kuongeza mambo ambayo hata hayajui. Lakini kana watu wanatafuta uongo uongo, mbea mbea wa kutupwa, mdomo unamwasha kama pilipili. Amejaribu kuacha, ameendelea kufanya hivyo. Zinaitwa magereza. Shetani amewakamata. Lakini kuna watu wana magereza za kichawi. Nakumbuka siku moja kwenye kanisa moja sehemu fulani, wanaendelea kuabudu, kumbe wana mchawi mkubwa ndani. Yeye kila siku anakuja anatamani kuacha uchawi, lakini anaogopa kusema. Akirudi nyumbani na vitunguli vyake na vitu vyake ambavyo anavitumia kwa ajili ya uchawi. Anajaribu kutoka lakini hawezi, na anamtisha kwamba ukifanya mchezo tunakuua. Mpendwa, hizo zote zinaitwa magereza. Shetani amewatia watu katika magereza mbalimbali. Mimi niliposimama hapa sijui uko katika magereza gani, lakini nina habari njema asubuhi ya leo kwamba Yesu Kristo alikuja ili kwamba wawe na uzima, na sio uzima tu wa kawaida, bali uwe na uzima tele. Tunapoenda kuomba asubuhi ya leo, haijalishi una magereza ya aina gani, Yesu Kristo anaenda kuvunja mikataba yote na magereza ya aina yoyote, ukawe huru katika jina la Yesu. Maombi maana yake ni kumkaribisha Mungu kukutoa katika utumwa. Ngoja nikwambie kitu, shetani sio rafiki na mwanadamu. Unaweza kudhani leo una gereza la pombe, mfano mathalan, unasema kwamba mimi hii pombe najua namna ya kunywa. Kuna mmoja tulikuwa naye huko katika kazi yangu, akaniambia mimi najua nakunywa tu kwa ajili ya kuburudika. Na juzi nimesikia mtu kwenye TV, kwenye social media anasema kanisa letu tunakunywa pombe. Kwani pombe ni Yesu alikunywa mnywa pombe? Mmemsikia? Anaongea mambo ambayo ni ya kipumbavu, anakosa hata akili. Naomba nikwambie, utumwa mmoja wa shetani na kuanzishia mwingine. Akasema yeye anakunywa pombe kwa ajili ya kujisaidia, kujiburudisha akiwa amechoka. Siku moja wakamfukuza kazi. Akaenda nyumbani akachukua sijui kevanti sijui na nini, spiriti zote duniani, konyagi na kadhalika, akatia kwenye ndoo. Alafu akavichanganya pamoja, akatia na soda humo, alafu akabukia zote pamoja. Baada ya siku mbili akamkuta amekauka kitandani kwake. Shetani anapokutia kwenye gereza moja anakupelekea gereza lingine. Ngoja nikwambie, unaweza kusema dhambi ya uzinzi, mimi nafanya uzinzi kwa ustaarabu. Mpendwa, hakuna ustaarabu kwenye dhambi. Baada ya muda utashangaa vinakuja vitu vingine. Kuna roho zinaingia za ubifu zaidi kuliko vile unavyodhani. Kwa unapokuwa na utumwa wa aina moja, kazi ya shetani ni kukuletea utumwa wa pili. Natamani asubuhi ya leo ninapoongea, ngoja nikwambie, hakuna raha kama amani ya Mungu ikakaa ndani mwako. Kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu kuna burudani, kwa Yesu kuna utulivu. Natamani maisha yako yawe na Yesu saa zote. Haijalishi umekula ugali, umekula dagaa, haijalishi umekula au hujala, bado Yesu anabaki ni Bwana. Furaha ya Yesu ni kubwa zaidi kuliko chakula. Furaha ya Yesu ni kubwa zaidi kuliko pesa. Furaha ya Yesu ni kubwa zaidi kuliko chochote katika ulimwengu huu. Natamani leo ile furaha ya wokovu. Unajua umekuja mpaka kanisani maana unampenda Mungu. Upendi uendelee kuwa mtumwa wa chochote. Mtumwa huwezi kuacha nafasi ukasema kwamba mimi nimekuwa huru. Hujawekwa huru kama bado kuna dhambi au chochote kinakutumikisha. Asilimia kubwa ya watu, nikumbukutana na mama mmoja akaniambia, baba, nimeokoka naenda mbinguni, lakini lazima nikale nyama na wenzangu kila mwisho wa mwezi. Uchawi.
Amekamatwa, anatamani kutoka, anashindwa. Akifika mwisho wa mwezi anatumia nguvu nyingi, lakini bado anashangaa anaenda kula nyama. Anakuta kwamba pombe, kiu ikimkamata hapa, anasikia kama anataka kufa. Anatamani kukimbia pombe. Juzi nilikuwa nasikia mtu mmoja jana alikuwa ananiambia habari za pombe za Wagogo. Anasema wanatia na betri humu ndani. Wanatia na pilipili, wanatia na vitunguu saumu, wanatia na mavi. Alafu ukienda pale wanakuambia kula kwanza uji upate nguvu. Alafu mtu ananunua, anakunywa. Anakunywa mavi, anakunywa uchafu. Anatamani akimbie zile pombe, hawezi. Utumwa wa hali ya juu sana. Akitoka hapo kesho anaenda tena. Kesho kutwa anaenda tena. Amekamatwa. Leo Bwana Yesu yuko hapa. Anatamani aingie ndani ya moyo wako, aondoe utumwa wa aina yoyote, ili ukitoka kwenye ibada hii ukaweze kuwa huru na ukawe huru kweli kweli. Lengo la Yesu ni kukupa furaha. Lengo la Yesu ni kukupa tumaini tena. Lengo la Yesu ni kukupa tena amani ambayo ilikuwa imepotea kwa muda mrefu, ukarudi tena ukaweze kuburudika na Bwana. Dhambi sio tamu, dhambi ni utumwa, dhambi ni uharibifu. Ndani ya Yesu kuna furaha. Ndani ya Yesu kuna tumaini. Naomba nikwambie, mtumishi wa Mungu Daudi katika kitabu cha Zaburi sura ya 37 akasema, nalikuwa mtoto, nimekuwa kijana, na leo ni mzee, sijamuona mtu anayempenda Yesu akiachwa. Yesu huwa haachi watu wake barabarani, ila shetani anakuacha kwenye njia panda, anakupeleka kwenye pombe, unaenda kuua na familia, anakupeleka kwenye uzinzi, unaenda kupata na magonjwa, anakupeleka kwenye matatizo haya, unaenda kupata vitu vingine ambavyo vitaki. Shetani nia yake ni kumaliza mwanadamu. Yohana 10 mstari wa 10 anasema kazi ya mwovu ni kuchinja, kuua na kuharibu, bali mimi Yesu, bali Yesu mwana wa Mungu amekuja ili tuwe na uzima, tena tuwe nao tele. Anasema tazama, nira yangu ni nyembamba, nira yangu ni nyepesi, na mzigo wangu ni mwepesi. Njooni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo ya dhambi, dhambi ya uongo, dhambi ya uzinzi, dhambi ya hasira, dhambi ya wizi, dhambi ya chuki, dhambi ya uchawi, nami nitawapa pumziko nafsini mwenu, nanyi mtapata raha. Yesu akikuweka uhuru, anasema ninakupa raha. Anasema toka nikiwa mdogo na leo nimekuwa kijana na leo nimekuwa mtu mzee, sijamuona mtu na Yesu akiwa ameachwa, wala watoto wake, narudia tena, wala watoto wake wakiombaomba barabarani. Yesu ni tumaini la ulimwengu huu. Wakati ambapo mambo yameparaganyika, watu wako katika utumwa wa dhambi, bado Yesu anasema leo anakuweka huru. Ngoja nikwambie, ulikuja kwa Yesu ukaokoka, lakini bado kuna kitu kinaendelea kukusumbua. Mwingine akasema, mchungaji, navuta sigara sio kawaida. Nikishamaliza ibada nakuwa na amani. Nikitoka kwenye ibada lazima nikae sehemu nipulize vizuri. Amekamatwa na dhambi ya sigara. Anatamani kuacha, hawezi. Anatamani kukimbia, hawezi. Dada yangu mmoja alikuwa na gereza la kula, alikuwa na kula kupita kiasi, akaokoka, bado akawa anafunga. Akifunga asubuhi, ikifika jioni anapofungua lazima aweke sahani ambayo ni kama watu watano wanakula pamoja. Kwa usiku anabaki vile vile. Kwa akawa ni mnene kupita kiasi, mpaka akaanza kushindwa kutembea akiwa na miaka 25. Tukampeleka katika mambo mbalimbali na jambo lolote kumsaidia ikashindikana. Hatua ya mwisho akakutana na mahubiri ambayo nakuletea leo. Asubuhi ya leo Yesu Kristo utakapotamka kwa mdomo wako atakufungua na utumwa wote. Alipotoka kwenye mahubiri, chakula kikaanza kuishiwa nguvu kwake. Akaanza kupunguza kula, akaanza kuwa mtoto mzuri, baadaye akatengeneza mwili wake vizuri na akapungua mpaka akawa katika hali ambayo mpaka leo ule utumwa wa chakula umeondoka. Kwa kama ni chakula nakula kwa sababu ya kula katika afya, lakini hakuna kitu kinamfanya kula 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 mpaka unashangaa mpaka unaogopa nakula nini, kwa sababu alikuwa anakula, anaweza kumaliza mbuzi yule mtu. Ukimwekea kreti ya soda anamaliza, kwa sababu ana hamu ya kula, kuna roho ya kula imo ndani yake.
Mdogo wangu mwingine alikuwa ni fix maker, akaokoka akawa mchungaji. Kwa akija kwenye mahubiri hapa anakwambia tuangalie kitabu cha Yohana sura ya 2 mstari wa 3. Ukienda Yohana sura ya 2 mstari wa 3 hakuna. Muongo. Yaani akawa muongo mpaka kanisani. Mpaka siku akafika hatua akaombewa, pepo la uongo likatoka, akawa mtu mwema, akawa na maneno machache. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie mstari mmoja kutusaidia kwenda kwenye maombi. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 24 mpaka 27. Anasema, naye akiisha kupata amri hii akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafula pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Leo kuna vifungo vinaenda kulegezwa unapoamua kwenda kumuomba Mungu. Paulo na Sila, kuna wimbo mmoja tulikuwa tunaimba zamani, nasemaje ule? Paulo, hem tuimbe basi kidogo. Hem tuimbe kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Paulo na Sila waliomba,
Hem tuimbe pamoja. Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza ikafunguka. Twende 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 basi.
tuombe kama Paulo na
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusisitiza jambo kwamba ilikuwa ni usiku wa manane. Leo tuko mahali hapa, walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo. Tumemwimbia Mungu nyimbo. Tunaenda sasa kuomba kwamba kama kuna aina yoyote ya utumwa maishani mwako, leo mwisho. Aina yoyote ya kitu ambacho kimekamata maisha yako unashindwa kukiacha. Kuna mwingine alikamatwa na roho ya usingizi, analala, akapata ajira, akawa analala. Akiwa nyumbani analala, akitembea analala. Pepo la usingizi tu, ni utumwa, anatamani kuacha, hawezi. Leo imefika mwisho. Kama Paulo na Sila waliomba, anasema vifungo vya wote vikalegezwa, milango ikaanguka. Leo chochote ambacho kimekuwa mbele yako kizuia, kwa sababu mtu ambaye unapata pepo la usingizi huwezi kuwa tajiri, utakuwa maskini milele, utakuwa kila siku unaomba. Mtu ambaye una pepo la usingizi huwezi kupata hata ajira. Lakini inawezekana na milango ya utumwa wa pombe huwezi kuwa na saving yoyote. Kila siku utakuwa unatamani kwenda kunywa, na shetani akupata hela nyingi zaidi ndipo utakapoendelea kunywa. Una milango ya uongo, huwezi kwenda mbali. Shetani atapata nafasi ya kunyanyasia kwa sababu ya mlango, lakini alikuwa na mlango wa wizi. Leo ni mwisho wake. Kama Paulo na Sila walivyoomba, ndipo vifungo vinaenda kulegezwa. Tusimame. Ninaomba moyo wako uwe tayari kwa ajili ya kumlilia Mungu. Na tunapoenda kuomba, maanisha unachokisema na sema unachokimaanisha. Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninakuabudu asubuhi ya leo. Sema kwa sauti yako, sema kwa kistaarabu, sema ukimaanisha, tikisa kitu ndani yako. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninakuabudu asubuhi ya leo. Umenifanya kuwa mtoto wako, umenifanya kuwa pamoja na mwanao kama mrithi wa siri za Mungu. Yesu Kristo ni kaka yangu, wewe ni baba yetu. Asante kwa neema hiyo. Leo mimi ni familia ya Mungu. Hivyo Bwana, ninaomba asubuhi ya leo, naomba Bwana, tembelea maisha yangu katika msingi wa maisha yangu. Bwana, kama kuna magereza au utumwa wa aina yoyote katika maisha yangu, ewe utumwa, sikutaki, ng'oka, achia roho yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu, kufa kwa jina la Yesu. Ewe roho ya pombe, sikutaki, ng'oka, achia roho yangu kwa jina la Yesu. Ewe roho ya uzinzi, ng'oka, sikutaki, achia roho yangu kwa jina la Yesu. Ewe roho ya uongo, ng'oka, achia maisha yangu katika jina la Yesu. Ninakataa utumwa wa shetani, ninakukaribisha Yesu mwana wa Mungu, tawala maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nyosha mikono yako miwili juu, naomba usikilize. Baba, watu wako wamesikia neno lako. Nimesimama hapa kwa ajili ya uwakilishi wa jina lako. Ninaomba mikono iliyonyoshwa, aina yoyote ya utumwa kerimosekereba rikabariandorobosh katika mizizi na misingi ya maisha yao, reke makariandorobosa, utumwa ng'oka, achia roho ya mama huyo, achia roho ya baba huyo, achia roho ya mtoto huyu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba wanapotoka katika madhabahu hii, asiwepo hata mmoja kuendelea kuwa mtumwa wa uchawi, kuendelea kuwa mtumwa wa pombe, kuendelea kuwa mtumwa wa sigara, kuendelea kuwa mtumwa wa pornografi, kuendelea kuwa mtumwa wa dhambi, katika jina la Yesu. Dhambi wache wakaweze kuwa huru Bwana, ili wakakutumikie wewe kwa furaha na ushindi. Pokea nguvu ya kushinda dhambi, pokea nguvu ya kushinda ulevi, pokea nguvu ya kushinda uongo, pokea nguvu ya kushinda chakula katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, kuna utumwa ambao msiujua, unajua. Ninaomba watu wako wakapate kuwa huru, ninaomba watu wako wakapate kuwa huru katika jina la Yesu. Sema: Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru kwa maana kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona. Uovu na dhambi na matatizo yote hayana nafasi juu yangu. E Mungu wangu, nakushukuru kwa maana damu ya Yesu inanena mema siku ya leo kwa ajili ya maisha yangu. Damu ya Yesu nena mema kwenye mikono yangu. Damu ya Yesu nena mema kwenye macho yangu. Damu ya Yesu nena mema kwenye koo langu. Damu ya Yesu nena mema kwenye viungo vyangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninachukua mamlaka sasa. Umesema kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 19 kwamba Baba umenipa mamlaka ya kukanyaga nyoka, ya kukanyaga nge na nguvu zote za shetani, utumwa wa aina yoyote. Baba, umenipa mamlaka, hivyo ninasimama katika nafasi ya mamlaka, ninaamuru utumwa wa pombe toka ndani yangu, shindwa kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, unajua utumwa gani? Endelea kuomba, inua kwa sauti yako, usiogope. Akati utapata wimbo wa sifa, endelea kumwambia Mungu, ongea naye Mungu wako, mwambie utumwa wa aina hii siutaki tena, natoka kwenye ibada, sitaki utumwa tena, nataka kuwa huru katika jina la Yesu, nataka kutumikia wewe Mungu wangu katika jina la Yesu, nataka nifanye yale ambayo ni makusudi yako katika jina la Yesu. Rekabakarenderebosa rekabakariandoroboshe mekerebosia marakarabosa rekabariandoroboshe mekereba rekabariandoroboshe bekerema rekabariandoroboshe beke rekobakariandorobose rekabariandorobojeme rekabakariandorobose bekereba rekabariandorobo rekobariandoroboshe rekabariandorobosa rekabariandorobosama rekabariandoroboshebe rekabariandoroboshebe kerebo rekabariandoroboshaba rekabariandorobosebe rekobakariandorobosheme rekabariandorobosebekeba rikamariandoroboshemeke rekabariandorobosebe rekabariandorobo rekabariandorobosha rekabariandorobosha rekamariandoroboshe rekabariandoroboshe rekamariandorobosa rekamariandorobosebe rekabariandorobosha.
Reka maria ndorobosa keria ndorobo jemeke rika baria ndorobo semeke rebo, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Ng'oka, achia maisha ya watu wa Mungu. Ng'oka, nenda kuzimu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kiu ya haleluya. Una kiu na Roho Mtakatifu yako, but you need more. Inua tu mikono yako, nyanyua mikono yako juu.
Amen. Sema Baba, kwa jina la Yesu, naomba asubuhi ya leo, naomba ushike kichwa chako. Baba, kwa jina la Yesu, naomba asubuhi ya leo, nguvu yoyote ya giza, ya utumwa ambayo imekamata akili zangu, ewe nguvu, una nafasi kwangu, ng'oka, achia akili yangu, achia mawazo yangu, achia fahamu zangu, toka kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, nguvu yoyote inayoleta matatizo ya kifedha katika maisha yangu, ewe magereza ya kifedha, magereza ya kifedha, magereza ya chuma ulete, magereza ya kuniibia, achia maisha yangu, achia mifuko yangu, achia mikono yangu, toka, shindwa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, roho yoyote ya mikosi katika maisha yangu, ewe mikosi, ninakuamuru kwa jina la Yesu, toka katika maisha yangu, achia uso wangu, achia mikono yangu, achia miguu yangu. Roho ya mikosi, ng'oka, nenda kuzimu, shindwa milele kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, madhabahu yoyote ya kifamilia ambayo imekamata hatima yangu, ule ulevi ambao baba yangu alikuwa nao, babu yangu alikuwa nao, ule uzinzi ambao baba yangu alikuwa nao, babu yangu alikuwa nao, ule uongo ambao baba yangu alikuwa nao, ninaamuru sasa, ewe vifungo vya adui katika maisha yangu, ayang'oka, ng'oka, achia roho yangu, achia mwili wangu, achia maisha yangu, toka, nenda kuzimu kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba niachilie mafuta mabichi asubuhi ya leo, kinyume na kila roho ya utumwa ya magereza katika jina la Yesu. Bwana Yesu, umesema wewe ni njia, kweli na uzima, na mtu yoyote anayekuja kwako hairuhusiwi shetani kumnyanyasa. Nimenyanyasika kwa muda mrefu, leo ninakataa manyanyaso, ninakataa utumwa. Toka, achia roho yangu, achia mwili wangu, toka kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba nguvu yoyote ambayo imetumwa na madhabahu yoyote ya mahali napoishi, ya udongo naoishi, ya nyumba naoishi, ewe nguvu ya madhabahu, sikia sauti ya Bwana. Kufa kwa jina la Yesu, kufa kwa jina la Yesu. Uchawi wowote juu ya mwili wangu, juu ya roho yangu, juu ya nafsi yangu, juu ya nyumba yangu, ewe uchawi, ninakuamuru ng'oka, kufa, achia roho yangu, achia mwili wangu, shindwa milele katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, nguvu yoyote ambayo imetumwa kusambaratisha hatima yangu, nguvu yoyote ambayo imetumwa kusambaratisha nyota yangu, ewe nguvu, ninakujua. Ayasikia sauti ya Bwana. Moto wa Mungu juu yako, moto wa Mungu juu yako, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye kazi yangu, toka kwenye biashara yangu, toka kwenye uhai wangu, shindwa milele kwa jina la Yesu.
Baba, ninaomba roho yoyote ya utumwa iliyosema sitaolewa, iliyosema sitaoa, iliyosema sitapata watoto, leo asubuhi hivyo vifungo ninaamuru kwa jina la Yesu, katika legea, shindwa milele, achia njia kwa jina la Yesu. Achia ndoa yangu, achia watoto wangu, achia familia yangu, shindwa milele katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Aina yoyote ya ufungwa, utumwa katika maisha yangu, ng'oka, angamia kwa jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaamuru uti wa mgongo wa pepo lolote, wa jini lolote ambao limekusudia kuangamiza maisha yangu, bomoka, haribika, shindwa milele katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, nilizaliwa vizuri, nilikuwa na vipawa vingi, watu walinipenda, leo wananichukia. Watu waliniona wa maana, leo wananidharau. Asubuhi ya leo nimetambua kuna nguvu iliyofanya mambo hayo, naye ni adui ameharibu maisha yangu. Hivyo kwa mamlaka ya jina la Yesu ninarejesha mng'ao wangu katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Ninarejesha mng'ao wa nyota yangu kwa jina la Yesu. Ninarejesha baraka zangu katika jina la Yesu. Mamlaka yoyote iliyoiba baraka zangu, iliyoiba nyota yangu, achia kwa jina la Yesu. Angamia, ungua kwa moto, shindwa milele katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe unajua nini umeibiwa? Leo nataka urejeshe. Kwa mwambie Mungu wako, ongea naye. Unajua ulikuwa na kitu gani leo kimepotea ghafla? Mwambie Mungu, naomba neema, rejesha Bwana katika jina la Yesu. Rekabakarindo robose, rekebakariendo roboshe, rekabariando robosha, rekebakariando robosa, rekobariando robosa, rekamariando roboshe, rekebakariando robosa, rekabariando roboshe, rekemakariando robosa, rekobariando robosa.
Safisha njia yangu, safisha e Bwana, safisha Yesu, safisha Yesu Kristo, safisha mapito yangu, safisha Bwana, safisha Bwana, safisha njia zangu, safisha mchana wangu.
Mito ya maji inyeshe sasa. Haleluya, haleluya. Kuna kiu ya Roho Mtakatifu haijajazwa.
Oh Yesu, wewe
You need more.
wewe unayeweza Bwana, asante Roho.
Inua tu mikono yako.